Mheshimiwa Lema, swali lako ni zuri. Bahati mbaya tu unaliweka moja kwa moja ukinilinganisha na mimi mwenyewe. Na hili jambo mmekuwa mkilifanya huko mara kadhaa. Nisikitike kidogo, ukiwa unajenga hoja, ijenge tu hoja isimame yenyewe. Kwa sababu hakuna asiyestahili au anayestahili sana. Hayupo. Kwa hiyo ukimjengea mtu hoja, unamjengea tu mtu hoja yeye mwenyewe. Hata kama ni mwananchi labda apate mshahara, unamjengea tu hoja yeye mwenyewe. Kwa nini mwananchi wangu hajapata mshahara jamani? Sio kwa nini hajapata mshahara wakati wewe waziri mshahara unapata. Sasa kidogo si namna nzuri sana. Nirudie tena kwamba nimekuwa sipendi sana swali hili kwa sababu mwenzetu yuko hospitalini. Lakini kila mnavyonichokoza basi inabidi niwe nafunguka kidogo kidogo. Kuna aina mbili za namna ya matibabu ya wabunge na wananchi wa Tanzania wote. Namna moja ni njia ya umma, ya kufuata utaratibu wa umma ambao na sisi wabunge tunahusika. Sisi wabunge tunayo kadi ile ya NHIF ya matibabu. Kadi ile ni ya matumizi ya ndani ya nchi tu, ni bima ya afya ya hapa ndani ya nchi. Kadi ile sio bima ya afya ya kutibiwa popote duniani. NHIF haitibu watu nje ya nchi. Sisi ni wabunge tunapaswa kulijua hilo kwa wote, including mwenzetu aliyoko hospitali. Utaratibu wetu katika nchi hii ni kwamba anaenda kutibiwa nje, na hasa specifically wabunge. Sasa lazima sisi bunge, ili cheki itoke hapa, ili mhasibu wetu wa bunge aandike cheki, ni lazima pawepo na barua yenye kibali cha hospitali ya Muhimbili kwamba mgonjwa huyu anahitajika rufaa, tena wao watasema rufaa wapi. Na pili, awe na kibali cha katibu mkuu Wizara ya Afya, au niseme cha Wizara ya Afya. Cha tatu ni swala la kiutaratibu pia kwa nyinyi wabunge specifically, kwa kutibiwa nje lazima spika nipate barua ya kibali ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Nikishapata hivi vitu vitatu, ndipo mhasibu wa bunge anaweza kuandika check kwa mbunge yeyote yule kwenda kutibiwa nje ya nchi. Wakati Mheshimiwa Rais anafungua ile bunge, alikuja hapa, alisimama hapa, akaelezea jinsi ambavyo haridhishwi na utaratibu uliokuwepo kabla, ambapo watu walikuwa wanaenda nje huko ovyo ovyo. Akaahidi serikali yake katika miaka 5 inayokuja, moja ya jambo atakalofanya ni control ya safari za nje za ovyo. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Mhasibu wa bunge hawezi, katibu wa bunge hawezi akatoa pesa yoyote bila vibali hivyo vitatu. Kwa hiyo mbunge yoyote ambaye anatibiwa huko nje, na ni wengi, tumesema sisi huwa tuna tabia kutajataja majina, lakini mkitaka siku moja mimi nitakuja na orodha hata ya miaka 5 ya wabunge wote ambao wametibiwa nje. Wote hao kwa awamu hii wameenda kwa utaratibu huo, wote wana kibali cha Muhimbili, wana kibali cha Wizara ya Afya na wana kibali cha Mheshimiwa Rais. Vinginevyo cheki haiandikwi. Hasa spika naandikaje cheki kwa jambo hili la Mheshimiwa Tundu Lissu wakati utaratibu wake? Mheshimiwa Lema, wewe ukuwepo siku ile, wenzako walikuwepo. Walipoamua kwamba anapelekwa Nairobi walijua, na walioamua mambo hayo ni pande mbili. Aliyekuwepo akidai kwamba ni mwakilishi wa familia alikuwepo pale na mimi nikimuona, na walikuwepo viongozi wako wa kambi, Mheshimiwa kiongozi wa upinzani na Mheshimiwa Msigwa, ambao wote wawili ni wajumbe wa tume ya huduma za bunge ambayo ndio inashughulikia matibabu ya wabunge, wote wawili. Uamuzi wa kwenda Nairobi ulikuwa ni uamuzi wa rufaa binafsi, na ndio maana nikasema kuna aina mbili. Kuna aina ya umma Na kuna aina ya pili sasa ya matibabu binafsi. Na hii ya matibabu binafsi wako wabunge wengi tu hapa ambao wanaenda kwenye matibabu binafsi. Wengi tu. Sina haja kuwataja majina, lakini wengi tu. Naweza nikamtaja mmoja kwa sababu ni mtani wangu, Mheshimiwa Charles Kitwanga. Hata leo sijui yuko hapa hayupo, hata leo ameniandikia. Mara ya mwisho alienda kutibiwa Ujerumani, ananiaga tu, bwana mimi naenda zangu Ujerumani, naenda tiba. Anaenda. Yuko mtani wangu mwingine, mbunge wa hapa Mwadui panaitwa nini ile jimbo lile? Jimbo ambalo mgodi wa Mwadui upo. Kishapu, mbunge wa Kishapu. Alikuwa anatibiwa South Africa hapo, amekaa karibu miezi miwili. Yeye mwenyewe ananitaarifu tu, mheshimiwa, mimi naenda zangu South Africa, ameenda. Kwa sababu hajashughulika na haya mambo ya vibali, anaenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kuchagua public route au private route. Ninyi mlichagua private route. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, wewe niletee tu, niletee hiyo barua ya Wizara ya Afya na ya Muhimbili ikiwezekana, lakini ya rais anaweza kukusaidia kufanya kazi yake. Mambo mengine yote yatakuwa yamenyooka. Kwa hiyo hii ya fulani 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 ni mambo ambayo hayana maana. Wala hakuna yoyote anayebaguliwa, na asimame hapa mtu yoyote ambaye aliwahi kwenda kwa utaratibu huo halafu akakosa kutibiwa na fedha za umma. Mheshimiwa James hapa amerudi juzi tu kutoka matibabu. Yeah. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Heche, ni vizuri ukamsikiliza mtu ukamwelewa. Utaratibu ni utaratibu. Utaratibu ni kwa watu wote, hauna exception. Hauna exception. Kwa hiyo tunawashukuru hata hivyo Wajerumani ambao wanamtibu Mheshimiwa Lissu kule Ubelgiji aliko, kwa sababu hilo jambo aliniambia balozi wa Ujerumani yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa msaada huu ambao tunaupata.